Kwenye maisha kuna kitu kinaitwa tamko la maono. Tamko la maono. Tamko la maono. Tamko la maono ni kitu muhimu sana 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 my friend. Tamko la maono ni hatari. Maisha ni mafupi sana na ni ya thamani sana kiasi ambacho haifai kabisa mtu kuishi bila maono. Ukijaliwa kuishi miaka 100, hii ni sawa na miezi 1200 na majuma 5200 na siku 36,500 ambazo ni sawa na masaa 876,000. Sasa ukipiga hesabu unaona kabisa hata masaa milioni 1 hayafiki. Kwa hiyo leo natamani nikupe kitu kimoja cha muhimu sana, na Mungu akusaidie na Mungu pia atusaidie. Uwe una kitu kinachoitwa tamko la maono. Tamko la maono liandike kwa ufupi na liwe la kusisimua, kila atakayeliona ahisi kuna kitu kipya, na ulifanye liwe la kwako mwenyewe kabla ya mtu mwingine kuliona. Yaani hata ukiwa umeliandika kwenye t-shirt, ukiwa umeliandika kwenye biashara yako, hilo tamko la maono lifanye kuwa la kusisimua sana. Nitakupa baadhi ya picha ambazo zitakusaidia kuandika tamko la maono yako. Kwa mfano labda unavyoona shirika labda la Compassion. Shirika la Compassion ni shirika, lakini lina tamko la maono. Hilo tamko la maono ndo linafanya mpaka leo lipo na litaendelea kuwepo na litaendelea kudumu na kufanikisha vijana wengi na watoto wengi kutoka na kumpenda sana Kristo. Tamko la maono ya Compassion ni tamko hili linasema hivi: kufungua watoto toka umaskini kwa jina la Yesu. Umeliona hilo tamko? Hilo tamko ambalo linagusa maisha. Lakini sio hivyo tu, tunajua tupo tunafanya huduma mbalimbali. Kwa mfano labda unaona neno, kwa mfano labda huduma ya Young Life. Huduma ya Young Life ina tamko la maono ambalo linafanya hilo tamko la maono kuanzia leo mpaka kesho mpaka miaka ijayo litaendelea kuwa imara na litaendelea kushika sana. Tamko la maono ya Young Life, tamko la maono ni hili linasema ya kwamba kijana yoyote mahali popote apate nafasi ya kusikia habari za Kristo. Unaliona hilo tamko la maono? Lakini angalia kwa mfano labda ITV. ITV lina tamko la maono ambalo hilo tamko la maono mpaka leo linafanya ITV inaendelea kuwa pale pale na katika engo yao hakuna mpinzani. Tamko la maono ya ITV linasema Super Brand Afrika Mashariki. Yaani wao wataendelea kuwa bora Afrika Mashariki, hakuna mpinzani wao kwenye habari. Ndio maana unaona masaa 24, siku 7 za wiki, yani mwaka mzima wao ni habari na huwezi kukosa kuiangalia habari ya ITV. Lakini njoo uangalie TBC1. TBC1 ina tamko la maono. Tamko la maono ya TBC1 linasema ukweli na uhakika. Yaani ukiwafuatilia TBC1 utajua ukweli na uhakika. Umeona tamko la maono lilivyokuwa fupi ambalo linawafanya leo mpaka kesho linaendelea kuwa bora. Angalia kwa mfano labda Wasafi TV, Wasafi FM wana tamko la maono dogo sana ambalo linasema Africa is watching. Yaani Afrika nzima itawatazama Wasafi. Haijalishi wanafanya nini, lakini itawaangalia. Tamko la maono. Tamko la maono. Mimi mwenyewe nayekwambia na tamko la maono yangu. Na tamko la maono yangu. Na tamko la maono yangu. Wengi walikuwa wananiuliza, wanaona vipi umeanzisha kanisa, umeanzisha huduma? No, wanavyoona ile Gospel Salvation GS. Wengi wanaona no, lile ni tamko la maono yangu kwamba ni injili ya wokovu. Kokote pale utakaponiona utanikuta na ubiri injili ya wokovu. Hilo ni tamko la maono yangu. Sasa tamko la maono yako unaliandikaje? Nimekwambia tafuta peni na karatasi, tafuta muda wa kutulia. Kwa mfano kama unaona CRDB Bank. CRDB Bank ni benki, lakini na tamko la maono yao nadhani ni mawili kama sio moja. Ile lingine sijui ni tamko, lakini mimi najua tamko hili la muhimu sana ambalo linasema ulipo tupo. Lakini mbele kidogo wanaendeleza nasema ni benki inayomsikiliza mteja. So CRDB Bank wana tamko la maono ambalo linasema ulipo tupo. Yaani hata wewe unanisikiliza sasa hivi mahali ambako upo haikosekani CRDB Bank. Hilo ndo limewafanya waweze kukua waweze kuendelea, waweze kufika mbali, waweze kwenda mahali tofauti tofauti. Kwa mfano kama mimi maeneo ambayo nipo, nalipenda sana tamko la maono kanisani kwetu Anglican. Gari zile za kanisani kwetu zimeandikwa kumtazama Yesu. Tamko la maono fupi ambalo huwa natamania hata ni wapole. Jamani simnipe hili, lakini sasa ndo haiwezekani. Ni fupi afu la kusisimua. Sasa hilo ndo linalowafanya mpaka leo unaona kanisa Anglikana wanaendelea kuendelea mbele. Kwa nini? Wao ni wanamtazama Yesu, yani kumtazama Yesu. Tamko la maono. NMB Bank wana tamko la maono yao. Sijui nini wana tamko la maono yao. Yani Airtel wana tamko la maono yao. Ukiangalia Airtel wana tamko la maono yao. Tigo wana tamko la maono yao. Vodacom, tena la Vodacom ndo huwa nalipenda sana. Vodacom tamko la maono yao ni zuri sana, ambalo wakati mwingine unajua, wakati mwingine ukiwa umekaa kuna vitu unaangalia kuhusiana na tamko la maono yako. Na pia unatakiwa ufahamu tamko la maono yako kulipata sio rahisi. Shetani atahakikisha huwezi kulipata. Utahangaika sana. Mimi mpaka tangu kuna mtu nilimwelekeza hichi kitu kama miezi miwili iliyopita, mpaka leo bado tamko la maono hajapata. Haitakuwa rahisi. Chochote kile unachotaka kukiwaza utakuta kuna mwingine tayari ameshakiwaza. Kwa nini? Alishajuaga hiyo siri. Sasa mimi sipendi, kuna vitu niwe navijua alafu kuna baadhi ya rafiki zangu hawajui. Wengine wanaweza kuwa wanajua hichi kitu. Nalipenda sana tamko la maono la Vodacom. Linasema yajayo yanafurahisha. Just imagine hilo tamko la maono lilivyokuwa tamu. Unatamania uende ukawapole. Na ukitaka kwenda kulichukua lile lazima utoe hela nyingi sana uliuze. Kwa mfano kama Tigo leo hii unaona huyo Yas mtu mwingine, ina maana ukiangalia Tigo walikuwa na tamko la maono yao. Nadhani ilikuwa ni express yourself, kitu kama hicho. Lakini pia kulikuwa kuna ile jaza ujazwe, hayo ni matamko ya maono yao. Sasa hebu ujaribu kukaa. Upo kwenye kampuni ya mtu, upo kwenye huduma zinazosimamiwa na watu, usiache hicho kitu unachofanya, lakini ndani yako hakikisha unakuwa una tamko la maono. Usipokuwa na tamko la maono utapelekwa kama ng'ombe tu au mbuzi. Leo twende huku, kesho twende huku, kesho twende kule, lakini ukiwa na tamko la maono utawaambia mimi nina siku moja mbili. Siku zingine unahangaikia tamko la maono yako. Jaribu kukaa na kufikiria hata mahali ambako unapanda, hata gari unalopanda, hata mabasi yana tamko la maono. Jiulize wewe una tamko la maono gani, na hakikisha unalipata, lazima ulipate na uwe nalo.